Maana mmoja alikaa na wake zake wawili wote, sasa anataka maji, lakini anaona ni mtume nani? Akaona ngoja ni mtume huyu mkubwa, pengine yeye atafahamu. Akamtuma, kaniletee glasi ya maji. Yule mkubwa alipoondoka, alafu akageuka akawatizama, akawa wanaongea, ala, kumbe ulikuwa unaniondosha mimi kiganja kiganja, unataka kuongea na huyo. Kila unachokifanya wewe unataka kumpa heshima huyu, yule mwingine ataona umempa yule umuhimu kuliko mimi. Kumbe mwenyewe kaona ampe yule heshima kwa sababu yeye ndo mkubwa. Mara amecharukwa, anasema hapana, umeniondosha mimi, kumbe mna mambo yenu, mnataka kuongea na huyo malaya wako. Na hivi ndivyo wanavyopata kipigo hiki watu wenye wake wawili, watatu, wanne katika maisha yao. Kama kuna watu wanafaa kuhurumiwa ni hawa, lakini wanawake husema msiwahurumie, wayataka mwenyewe.
Mawaidha na Simulizi.
Wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluh na kufuata sunna za Mtume Muhammad, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaachapo njia ya kheri isipokuwa ametubainishia, wala hajaacha njia ya shari isipokuwa ametutahadharisha nayo. Akatufundisha kila kitu Rasulullah, kama kitabu cha Qur'an kinavyosema, ma farratna fil kitabi min shay. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyokuwa anatupendelea kheri, hakuacha njia ya shari isipokuwa ameitahadharisha, wala hakuiacha njia ya kheri isipokuwa ameionyesha na kuwaita watu na kuwafundisha. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Moja miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa yakimhuzunisha sana ni kuona umma wake wako katika makatazo, ni kuona umma wake wanayafanya yasiyomridhisha Allah. Ikawa ni jambo lenye kumtia huzuni sana na kumfanya awe na pupa ya kutaka watu wake waongoke. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Kwa waumini wa kweli, Bwana Mtume alikuwa mwenye huruma, alikuwa mpole, alikuwa mkarimu, alikuwa wadudun, mwenye kuwapenda ndugu zake. Mmoja miongoni mwa mambo aliyokuwa Mtume ametuachia kwa kututahadharisha kila wakati, alikuwa akitutahadharisha na hii dunia. Kwani hii dunia ina lipi baya mpaka tutahadharishwe nayo? Kipi kibaya katika hii dunia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam atutahadharishe nayo? Na si Mtume peke yake, hata Allah aliyetuleta hapa duniani anatutahadharisha na dunia. Anatuambia fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Unapopitia katika aya kama hizi unapata message gani? Wewe Allah ndiye uliyetuumba, alafu ukatuleta katika hii dunia, linuamiruha au linabniha, tujenge, tuamirishe, linaisha fiha. Lakini sio hayo tu, fahadharana anha taala, akatutahadharisha nayo. Kwa hiyo unaweza ukapita katika aya kama hizo. Angalia katika suratu Yunus, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ard. Angalia maji yanayotoka mawinguni yakaja katika ardhi, ndiyo mfano wa hii dunia. Fakhtalata bihi nabatul ardi mimma yaakulu nnasu wal an'am.
Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Aya kama hii katika Suratu Al-Kahf. Wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatu alhayati ad-dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Zote hizi yadhumu dunia, zinaidogosha, zinaitukana, zinaizungumzia, zinaidharau, zinaonya, zinatoa tahadhari kuhusu dunia kwamba si chochote. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Hii pia inakupa indication kwamba utafikiri siku ukifa, ukifufuliwa, uliishi katika dunia labda mchana mmoja au jioni moja. Yote ni kukuonyesha hii dunia si kitu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ifananisha na msafiri katika hii dunia, akasema mali walidunia. Baada ya watu kwenda kumtembelea wakamwona amelalia kijamvi kimeacha ramani katika mwili wake, wakawa wanabubujikwa na machozi. Ya Rasulullah, mtume wetu, kiumbe bora, ashrafu khalqillah, unalalia kijamvi. Makafiri wa Fursi na Warum wananeemeka katika lulu, dhahabu, almasi, khairati, neema za dunia. Mtume alicheka akawatabasamu, akawaambia, hilo ndo linalowafanya nyinyi musikitike kiasi hicho. Mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakib, kama msafiri istadhalla tahta dhilli shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mimi na dunia ni kama msafiri, kaona kivuli, kajikinga na jua kali, akalala kidogo, alafu akanyanyuka akaendelea na safari yake. Hapa tuko katika kivuli, baada ya muda mchache tutakiacha kivuli hiki, tuendelee na safari yetu. Kwa hiyo ujumbe huu unatakiwa umfikie kila Muislamu kwamba anaishi katika dunia, lakini asiipe dunia umuhimu wake wote, aifanye ni jahazi la kumfikisha katika destination ambayo ni njema kwake. Ndio maana Imam Shafi akasema, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufunan. Maneno ya athari yanaathiri kiasi kikubwa na ujumbe kuhusu hii dunia kwa waliojua, na hawa ndo salaf, hawa ndio waliomfahamu mtume vizuri na wanafunzi wa mtume vizuri. Anasema Mwenyezi Mungu anawaja werevu katika hii dunia. Alama yao ni nini? Sema talaqu dunya, wameipa talaka dunia. Ni kama ameifananisha Imam Shafi dunia na mke aliyemwacha mtu akawa tena ashughuliki naye. Talaqu dunya wa khafu alfitana. Hii dunia isingetahadharishwa kwa sababu ina fitna nyingi, ina vitu vinavyomdanganya mwanadamu vingi. Laibun wa lahawun wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Aliyeiumba anasema ni upuzi na mchezo, na dunia ndivyo ilivyo, lakini akhira ndiyo dini au ndiyo nyumba inayobaki. Talaqu dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha, wameichekecha, wakaitizama, wakaichakachua, wakaipima dunia. Falamma alimu, walipoitambua vizuri namna ilivyo dunia, jaaluha lujjatan, wakaifanya kama bahari ya mapito. Wattakhadhu salihal a'mali fi, Sufunan, na amali njema wakazifanya ndio jahazi la kuabiri katika mawimbi hayo ya dunia. Ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo, kilichotushughulisha sana mpaka tukaisahau dunia ni hii dunia. Kilichotushughulisha sana mpaka tukaisahau akhira ni hii dunia. Kilichotushughulisha sana mpaka tukaharibiwa na tukaharibikiwa ni hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anaisimulia Imamu Ahmad, Imamu Ibn Hibban, Imamu al-Hakim katika Mustadrak wake, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ahabba ad-dunya adarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu ahabba bidunyahu. Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu. Anasema Mtume katika maneno ya hikma kabisa, mwenye kuipenda dunia yake anaidhuru akhira yake, na mwenye kuipenda akhira yake anaidhuru dunia yake. Man ahabba bidunyahu adarra biakhiratihi wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu. Wahb ibn Munabbih alikuwa na maneno yanayofanana na hayo kuhusu dunia. Anasema innama dunya kamathali rajulin lahu imra'atan, mfano wa hii dunia ni kama mtu ana wake wawili. Wenye wake wawili, ujumbe huu wanaufahamu vizuri zaidi. Yule aliokuwa na mmoja anaweza asifahamu, lakini anasema innama ad-dunya kamathali rajulin lahu imra'atan, dunia ni kama mtu mwenye wake wawili. In arda ihdahuma askhata al-ukhra, akimridhisha mmoja wapo anamkasirisha mwingine. Yani kila ukimpenda huyu zaidi na ukamridhisha, yule mwingine anakununia, yule mwingine atakupa vitimbi na anakukasirikia, kwa nini umempa huyo thamani kubwa kuliko mimi? Hata ukijifanya unampenda. Maana mmoja alikaa na wake zake wawili wote, sasa anataka maji, lakini anaona ni mtume nani? Akaona ngoja ni mtume huyu mkubwa, pengine yeye atafahamu. Akamtuma, kaniletee glasi ya maji. Yule mkubwa alipoondoka, alafu akageuka akawatizama, akawa wanaongea, ala, kumbe ulikuwa unaniondosha mimi kijanja kijanja, unataka kuongea na huyo. Kila unachokifanya wewe unataka kumpa heshima huyu, yule mwingine ataona umempa yule umuhimu kuliko mimi. Kumbe mwenyewe kaona ampe yule heshima kwa sababu yeye ndo mkubwa. Mara amecharukwa, anasema hapana, umeniondosha mimi, kumbe mna mambo yenu mnataka kuongea na huyo malaya wako. Na hivi ndivyo wanavyopata kipigo hiki watu wenye wake wawili, watatu, wanne katika maisha yao. Kama kuna watu wanafaa kuhurumiwa ni hawa, lakini wanawake husema msiwahurumie, wayataka mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifananisha hii dunia, akasema kwamba mwenye kuipenda dunia yake ataidhuru akhira yake, na mwenye kuidhuru akhira yake ataipenda dunia yake. Kwa hiyo dunia hii isiwe shughulu shaghil. Salafu wetu waliopita walikuwa wakiomba dunia kwa kadri ya kuitumia kwa ajili ya akhira. Wengine walisikilikana wakisema Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Rabbi, ijalie dunia iwe ndani ya mikono yetu, iwe katika viganja vyetu, na wala usiijalie dunia ikawa katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa katika moyo dunia ndipo inapofanya mambo ya maajabu, ikamweka mtu mbali na Mola wake, mbali na dini yake, mbali na mambo ya kheri, ikamchanganya. Mtume aliwaambia, akhsha an tubsata alaikum ad-dunya Mimi naogopa isije dunia ikakunjuliwa kwenu, naogopa isije dunia ikatandikwa ikawa imeshapambwa mbele yenu. Katika hadithi nyingine ikisema fattaqu dunya wattaqu nisa, kama kuna viumbe viwili vya kuogopewa, kimoja ni dunia, cha pili ni wanawake. Zote hizi yasubu fi maslahatin wahida, yadhumu dunya. Mtume anaihadithia, anaitahadharisha dunia na waumini wake. Dunia, unaweza ukamwona mtu ni khamsu salawat, ni mtu wa kheri, lakini akipata mtihani wa dunia ukampa uso, yuko tayari hata kukufuru, yuko tayari kurtadi, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya maajabu ambayo hajawahi kufanywa hata na Iblisi, kwa sababu apate hadhun wafirun min ad-dunya, apate dunia yake. Na ndiyo maana unaweza ukaona mtu anasimama ushahidi wa uongo kwa sababu kaahidiwa dunia. Unaweza ukamwona mtu kenda kwa ushirikina kwa sababu ya dunia. Unaweza ukamwona mtu kaua mtu wake wa karibu. Mara ngapi tunasikia wake wanauawa kwa sababu mke alikuwa na pesa, mume anaona njia ya pekee ya kuhodhi mali ile ni kumuua. Na kinyume chake waume wanauawa, bali wazee wanauawa, watoto wanaua wazee wao, wazazi wao, kwa sababu waipate dunia haraka iwezekanavyo. Baba anachelewa kufa kwa sababu ya dunia hii. Dunia hii yote mnayoyaona katika hii ni dunia, watu wanataka wapate sehemu kubwa. Kimoja katika mambo yaliyotufanya mpaka tukasahau mambo muhimu, dunia. Mtume ametufundisha tunapokwenda kula, tunapomaliza kula, tunapokwenda kulala, tunapoamka, tunapostarehe na wenza wetu, tunapomaliza, tunapokwenda kukoga, tunapotoka, kila hatua, kukinyesha mvua, ukisafiri, ukishuka, ukipanda, hizi hatua zote Mtume kuna nyuradi zake anakufundisha. Mpaka ukivaa nguo anakuambia sema alhamdulillahi alladhi albasani hadha athawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Sema dua hiyo, hiyo dua ya kuvalia nguo. Yani mpaka kuvaa nguo Mtume anatufundisha nyuradi, anatufundisha dua kwamba kila wakati tukae na Allah, dunia isitushughulishe. Mpaka Mtume anasifiwa na Bibi Aisha katika wasfu wake, sema kana yadhkuru rabbahu fi kulli ahyani, alikuwa akimtaja Mola wake, akimweka mbele Mola wake kila wakati wake, kila dakika zake, wakati wake wote alikuwa hamsahau Mola wake subhanahu wa ta'ala. Anayefanya hivyo huwa hashughuliki na dunia. Lakini yule ambaye akitoka anakwenda tu anarudi, hasomi dua, haleti uradi, hataki chochote, akimaliza kuswali tu huyo, kwa sababu dunia imemshughulisha, anaharibikiwa. Lakini hata hiyo Qur'ani inayokuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mwisho anakuambia wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana. Ukitaka kustarehe, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Mpaka ukishamaliza labda unajitizama kwenye kioo, pia Mtume anakuambia sema Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, ya Rabbi, kama ulivyolifanya zuri umbo langu, basi na tabia zangu zifanye ziwe nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu, lakini anajua kwamba sisi ni madhaifu, sisi ni wachuma dhambi, sisi ni wafanya maasi, kama alivyotujua Mola wetu akasema, innakum ya bani adam tukhtiuna laylan wa nahara, nyinyi wanadamu mnanikosea usiku na mchana. Wala yaghfiru dhunuba illa ana, na hayo madhambi mnayoyachuma hakuna wa kuyafuta isipokuwa mimi. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi kazi yenu nyinyi itakuwa niombeni mimi msamaha, nami ni wako niwasamehe makosa yenu. Hata hilo Mwenyezi Mungu analitangaza wazi, na bado tunashindwa kupata wakati wa kupiga goti tukastaghfiru madhambi yetu kwa sababu ya kushughulika na dunia. Allah anatuambia wazi wazi, Mnanikosea usiku na mchana, asiyenikosea usiku atanikosea mchana, na hakuna wa kuyafuta madhambi. Hiyo mizigo yenu yote na makontena yenu ya maasi, mimi ndo mfutaji wake. Moja tu na kuombeni, istaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha na mimi nitawasamehe. Vipi alafu unakufa na madhambi yako na maasi yako hujatubu? Vipi alafu upati nafasi kwa sababu ya dunia? Unaona, nikikaa nusu saa mimi nikileta istighfar, biashara zangu zinaharibika, wenzangu maskani wananisubiri, mimi ndio striker nasubiriwa katika timu yetu, mimi ndio goalkeeper, mimi ndio mwimbaji wao katika taarab, mimi ndio nani wao, mimi ndio nani wao. Maanake lahwun wa laibun zinakushughulisha, hupati nafasi ya kustaghfiru makosa yako, mwisho wake unakufa na dhambi zako. Lakini msikilize mtume wako, msalie kabla hujamsikia, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qala fi yawmin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir man qala hadha fi yawmin mi'ata marra, mwenye kusema maneno hayo ndio yatanguliza kwa siku mara 100, kanat lahu adla ashri riqabin, thawabu zake ni sawa sawa na mtu aliyeacha huru watumwa 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, na ataandikiwa thawabu 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na atafutiwa madhambi 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani fi yawmihi dhalik, na hiyo itakuwa sababu ya kukingwa na shetani siku yake yote hiyo, hata yumsi, mpaka ifike jioni kama ameyasema asubuhi. Kisha nini? Kisema walam yati ahadun afdala mimma ata bihi illa ahadun ata biakthar mimma ata bihi, na hakuna katika dunia mtu yoyote kwa siku ile atakuwa amempiku huyu, amemshinda huyu kwa jambo la kheri lilokuja nalo, labda atokezee mtu mwingine aliyefanya zaidi. Huyu kafanya mara 100, mwenzake akaja akafanya 110, huyu atakuwa amempita huyu. Illa rajulun ata bi akthara mimma ata bihi hadha arrajul. Hajamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, na mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi kwa siku moja mara 100, huttat anhu khatayahu, atapukutikiwa yatafutwa madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahr, hata yawe mingi kama mfano wa povu la bahari yatafutwa. Aid alhaditha marratan ukhra ya Rasul Allah. Hebu tuisikie tena mara ya pili hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisimulia Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi katika riwaya yake ameongeza neno man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Ziada hii kwa Imam At-Tirmidhi Abu Isa, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra. Aliyesema uradi huu kila siku au kwa siku mara 100, malipo yake nini? Kanat lahu adla ashri riqabin, ni kama ulotoa watumwa 10 huru, ukawacha huru watumwa 10, kisha ukawa wewe ni mwenye kusamehewa madhambi 100, kisha ukaandikiwa thawabu 100, kisha hakuna mtu aliyekuja na jambo zuri kwa siku ile isipokuwa wewe, labda atakayefanya zaidi kuliko wewe. Kisha ukisema subhanallahi wa bihamdi kwa siku mara 100, unasamehewa makosa yako hata yawe mengi kama mapovu ya bahari.
Najua kwamba baadhi yetu hizi hadithi tunazijua, inawezekana kwa wengine ndio mara ya kwanza wanaisikia, lakini kwa wale tunayoijua hadithi hii ya Bwana Mtume sahihi, ni mara ngapi tumekaa kitako tukaleta istighfar au tukaleta dua hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara 10 tu unachelewa. E bwana, yuko wapi huyu bwana? Siku hizi kawa sahaba, akiswali hamalizi haraka. Watu wanaona kwamba wewe siku hizi umebadilika kwa sababu unajishughulisha sana na dhikri. Dhikri nyuradi. Ndio maana wazee wetu hawa walikuwa baada ya kuswali utaona katulia msikitini, hususan siku kama ya leo ambayo kuna saatul ijaba. Wakiingia msikitini alasiri hawatoki tena mpaka jua linazama. Unadhani kwamba hawaitaki dunia? Wanaijua dunia siri zake na wanajua ndani yake mambo yake. Mbona hushughuliki wewe unayejua hadithi hii? Na ni mara ngapi umefanya uradi kama huu? Na nyingi, sio moja hii tu, kuna kila aina na kila thawabu zimetajwa. Mbona tunashughulika na dunia tunaacha kheri hizi? Ndio maana Mtume anasema wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu lahu. Hizi kheri ni nyepesi sana kwa yule mtu atakayepata taufiki ya Allah, atakayewepesishiwa. Unaona watu walikuwa wakiuliza maswali, eti mtu anaswali usiku kucha bila ya kulala, alafu anaswaliisha kwa udhu ule ule ambao ameuswalia isha, anaswali sala ya alfajiri. Kuna watu walikuwa wakijiuliza haya maswali mengi, nani anaweza? Tulikuwa tukizungumza hapa habari za Imamu Nawawi. Alimamu Nawawi ambaye hakulala kama tunavyolala, alikuwa akilala madakika, akiona anapoteza wakati. Kula kwake yeye ilikuwa tabu, mpaka mwili umekonda. Mama yake alikuwa akimtizama huku amezungukwa na vitabu, huku na vitabu, anakwenda pale alipo anamlisha. Wakati wa kula anaona tabu kwake, atapoteza wakati kwa sababu ya hilo. Anamlisha, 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 anaondoka, mara anamuona amelalia vitabu, anapata usingizi wakati anasoma. Baadaye akikurupuka, akiamka, anasema nimepoteza wakati mwingi sana. Kalala dakika 10, 15, anasema nimepoteza wakati mwingi sana. Kuna mimi na wewe tunalala mpaka tukiambiwa leo Jumatano, unasema leo si Jumatatu, kumbe unalala, siku zinakutana, huna habari. Imam Abu Hanifa kasali sala ya alfajiri kwa udhu wa isha mara chungu nzima, udhu ule wa jana usiku. Tulikuwa tunashangaa mno, tunaambiwa mtu kasali usiku kucha mpaka kumekucha, Allahu akbar, kuna adhiniwa alfajiri, tunashangaa mno. Lakini zilipokuja hizi simu za Android na mambo ya tawasulu lijtimai, sote tunafahamu kwamba hayo mambo yana ukweli, kwa sababu unaweza ukaiinamia simu kuanzia usiku baada ya isha, ukishtuka ni Allahu akbar, as-salatu khairun minan naum, kumekucha, kumekucha ndio, na imekukuta katika tawasulu lijtimai. Ukitoka Facebook unaingia Instagram, unaingia huko kwenye magroup hayo, unaingia kwenye kila uwanja mpaka kuna kucha. Hapo inakuijia ile kwamba kweli watu walikuwa wanaweza wakaunganisha udhu wa isha pamoja na sala ya alfajiri. Wakati unapitwa, wakati unatupwa, wakati unafujwa, lakini katika mambo ambayo si ya kheri. Uradi huu kama ulikuwa hujui dua hii, hebu sasa ilete. Huna dhambi wewe, zipo nyingi. Sasa ukileta, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muhiyat ank, unafutiwa mi'atu sayyi'a, madhambi 100 kila ukisema maneno hayo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unaandikiwa thawabu 100, kisha inakuwa kinga na shetani. Leo nyumba zetu hizi Asiye na shetani mmoja huyo basi ndo amebahatika, wenzake wana wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wana majina chunguze. Hizi dua kama tunazileta kila wakati, Mtume anakuambia kanat lahu hirzan min ash-shaytan, inakuwa ni hirz. Hirzi maana yake kinga, ngao ya shetani. Acha mara nyingine, pumzika na mambo ya simu hizo, pumzika na mambo ya upuuzi yanayokuwa katika maisha yako. Lete adhkari za usiku na asubuhi, asubuhi na mchana, upate kujifunza mengi na upate mambo ya kheri.